Kampuni ya Corteva ni kampuni ya Kimarekani ambayo inajihusisha na uzalishaji na usambazaji wa mbegu pamoja na viuatilifu. Kwa Tanzania, kampuni hii iko makao makuu yetu yako Arusha, na tunafanya kazi pia karibia mikoa yote ya Tanzania, na tuna ofisi kubwa Mbeya pamoja na Kigoma pamoja na Mwanza pia, lakini sehemu zingine tunatumia usambazaji wa mbegu kwa kupitia mawakala wetu ambao tunaokaribia kila sehemu ya nchi ya Tanzania. Kampuni hii kwa upande wa mbegu za mahindi, tuna mbegu za aina mbili, mbegu za Pannar na mbegu za Pioneer. Tuna mbegu za Pannar za muda mrefu, muda wa kati na muda wa chini. Na vivyo hivyo kwa upande wa Pioneer tunazo za muda wa kati, muda wa juu na za upande wa chini pia. Na mbegu hizi hasa kwa nyanda za juu kusini ambapo maonyesho haya yanafanyika, ni mbegu ambazo zinafanya vizuri sana, ukizingatia kwamba kanda hizi ni kanda ambazo zina baridi sana na mvua za kutosha. Lakini mbegu zetu za Pannar na Pioneer zinavumilia hali ya hewa ya baridi na mvua nyingi na zina mavuno ya kutosha. Kwa mfano, tuna mbegu inaitwa Pannar 691. Ni mbegu ambayo kwa ekari mkulima akipanda anavuna mpaka gunia 35 mpaka 40. Ukizingatia pamoja na kuvumilia mvua nyingi, baridi na kuoza na magonjwa ya majani, inakupa uhakika wa mavuno ya kiasi hicho. Vivyo hivyo kwa upande wa Pioneer tuna Pioneer kama Pioneer 3412, Pioneer 30G19, nazo ni mbegu ambazo zinavumilia sana kanda hii na zinazaa magunia 35 mpaka 40 vile vile. Kwa hiyo mbegu zinapatikana kwa urahisi, na faida ya mkulima akipanda mbegu zetu ni kwamba pamoja na kwamba mkulima anaweza kashtuka kama bei ni kali, lakini atapata malipo ya bei ile kwa njia ya mavuno mengi ambayo atayapata, kwa sababu ni uhakika kwamba akipanda ni lazima atavuna, na atavuna tu, sio kuvuna, kipato cha kutosheleza. Kama nilivyotangulia kusema, product ambazo zinatoka kwenye kampuni ya Corteva tofauti na product zingine zote, ni kampuni ambayo tumejikita sana kwenye ubora wa kile tunachokifanya. Ukija kwenye viuatilifu, ukija kwenye mbegu, tunatoa mbegu ambazo zina ubora utakaomhakikishia mkulima akipanda. Pamoja na kwamba kunaweza kuwa na changamoto ya hali ya hewa, lakini lazima atavuna na atavuna kipato cha kutosha kwa ekari. Kwa mfano kama nilivyotangulia kusema, ukipanda Pannar 691 kwa upande wote wa nyanda za juu kusini, una uhakika wa kupata si chini ya gunia 35 mpaka 40. Kwa mavuno yako ni muhimu. Na uzuri zaidi ni kwamba hata kama ukiwa na changamoto ya hali ya hewa, kwa mfano mvua sio nyingi sana, bado ukipanda 691 una uhakika wa kuvuna kipato cha kutosha. Kwanza mimi niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutembelea banda letu na kujifunza kwa wingi sana. Tunashukuru sana. Na kwa kweli niendelee kuhamasisha tu kwamba waje wapite kwenye banda letu la Corteva iliyoko huko kwenye vipando na kule Sagoti, wajifunze bidhaa ambazo tunazo. Na uhakika wakitoka hapa, msimu unavyoenda kuanza, lazima tayari wana sehemu ya kuanzia. Aidha watapata mbegu moja kwa moja hapa, ama mafunzo watakayoyapata hapa na jinsi tunavyowaelekeza pa kupata mbegu kwenye mawakala wetu, watakuwa na uhakika wa kupata sehemu sahihi ya bidhaa zetu au mbegu zetu kwa ujumla wake.